Eh bwana, Simba yetu ungwa pointi 3 vipi?
Safi.
Wewe ndo wakuta nani?
Mimi mzee wa ungo wa pointi 3, rais wa Kilindi.
Rais wa Kilindi. Hiyo ndio tunaitaka hiyo.
Rais wa wilaya ya Kilindi.
Sasa rais wa Kilindi, niambie bana, hapa jambo letu vipi leo?
Jambo ni jepesi.
Jambo
Wale watu wengi washaongea, mashabiki wa Simba washaongea. Mimi hata kama nitaongea maana yake kama naongezea chachu ya kuambia kama wale bado ni watoto wadogo. Uwanja una historia mzuri kwa Simba, una historia nyingine kwa timu nyingine zozote. Tumekutana na timu ngumu kuliko hata timu ambayo underdog ambaye hatumjui, Mwarabu mweusi sijui Mwarabu koko, yule sio Mwarabu. Kuna Waarabu walikuja hapa, wakina Wydad, wakina Raja Casablanca, wakina nani Mazembe, wakina nani Sivita, kipindi hicho vizuri. Sio vizuri. Lakini huyu anakuja anakwambia mimi anakuja nikanyanyukie kwa Simba. Hapa haji kunyanyukia, hapa sisi tunakuja kumzika. Kwa sababu gani? Atakuwa na ule kwenda kwao hana na kashakufa na mwisho wa picha kufa kwake anakufa kiroho, sababu tangu kwa alipotoka na maumivu. Maana kama atakuwa nini atashindwa kumbeba, atakuwa anaoza atokafunza. Na sisi makaburi ya site yapo, tutamzika.
Kwa makaburi ya site
yapo ya kiserikali yapo, tutawazika na tutaweka kumbukumbu yao, tuliwazika watoto fulani. Walikuja kwa mbwembo, walikuja kwa kuzimia, walikuja na madudu, sisi tunapiga pale kwenye kidonda.
Asa bwana, nyinyi mnajiamini sana, lakini inasemekana kwamba pira lenu bana la kasoro kasoro fulani. Yaani sawa mnashinda, lakini kama kuna kaukakasi, unajiaminije sana kupata matokeo?
Matokeo ngombe kitu. Hakuna timu ambayo inakamilika katika dunia hii. Hata Real Madrid mwenyewe unaweza kukuta anachukua matokeo, lakini unakuta matokeo mengine hawezi kuchukua kwa sababu anaambiwa sehemu fulani. Yaani kila kitu kina kasoro yake na kina uzima wake. Leo lazima refa akachukua kocha bora. Kocha wetu wa Simba akachukua kocha bora, ndo faida yetu. Wakina Debora Fernandes wanachukua wachezaji bora wa mwezi, ndo faida yetu. Sio vizuri, ni wachezaji mmoja mmoja hapo, akina Musa Kamara mpaka sasa hivi ana clean sheet. Ndo nini kafunga kama sikosei karuhusu magoli mawili tu. Mawili tu, lakini hao wengine wakina Diarra mpaka sasa na magoli zaidi wameruhusu kibao. Si ndio? Na ndio golikipa mpaka sasa hivi anasimama na mwenye clean sheet nyingi Kamara, si ndivyo? Na mimi ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba waje. Na mimi mzee wa ungo na ahidi rais wa Kilindi, hao ndio tuwafunge. Pointi 3 ni muhimu, magoli lazima tuwafunge, wakatae, wasikatae, Lupaso lazima wafe.
Mechi iliyoisha mlipigwa bwana.
Mechi iliyoisha hatujapigwa hapa kwao huko.
Mlipigwa lakini sasa
tumepigwa kwao, lakini tegemea tumenyewe tumepigwa kiukakasi. Kiukakasi ndani ya dakika 5 tumefungwa, hujui kama kuna matatizo hapo.
Kama kuna matatizo kule.
Matatizo yapo sababu gani? Cha kwanza wale tungewafunga sisi tusingerudi Tanzania.
Kama sio matatizo yenu.
Tungepigwa, sio matatizo yetu.
Ni matatizo yani Kwa na nyinyi mna vitu mnafanya.
ya kwao, kuna vitu wamevifanya. Sisi mapema tu. Sisi hatujidungi masindano kama wenzetu, lakini sisi tunafanyaga mapema tu.
Wewe si mzee wa Lindi kwa
Mimi mzee wa Kilindi nishamaliza. Mimi nishamaliza na ahidi mashabiki wa Simba. Sababu kuna watu mashabiki wanaahidi lakini hawatekelezi. Kama shetani wa Yanga. Anaweza kaahidi mwisho wa picha anapiga magoti, Mama Samia nisamee, waambie mashabiki wa Simba wasinihukumu. Lakini sasa mimi naahidi kama mzee wa Kilindi, rais wa Kilindi. Unaona vizuri? Wachukue viombe vikali.
Viombe vikali.
Viombe vikali hivi viwili. Kimoja waninyoe kipara, niwe na pala. Niwe na nini? Na pala. Ni wakishamaliza pala waje wanikate masikio la huku, wanikate sikio la huku, niwe kama sina sikio nilipale na kwa kama pila, yani na kwa linazunguka halina kitu kingine. Alafu hapa mdomoni wanichane ngaa na huku juu wanichane ngaa kama yale mazombi. Unajua mazombi? Ukikaa unakaa una hivi hivi nilivyo. Naambia kabisa, lazima niwafunge hawa. Wana Yanga wasikie hili swala.
Najiamini sana.
Mimi najiamini sababu gani? Naijua timu yangu, naijua viongozi wangu wamejipanga, namjua msemaji wangu, msemaji wa CAF na msemaji wa FIFA.
Leo goli ngapi leo?
3.
Goli 3.
Goli 3 bila huruma. Tunataka tukamshushe Bravo.
Nani?
Wa kwanza kabisa pale mimi naenda nakwambia kabisa huyu akosi. Kuna Debora Fernandes, Mavambo.
Mavambo.
Lazima ashinde. Na kuna mshikaji mwingine hapa, yani mjamaa usipomtaja jina mimi sijisikii na ukimtaja vibaya mimi nitakutia kibao.
Nani?
Huyu anaitwa Christian Drogba, Lionel Messi, Ateba.
Ateba.
Huyu mjamaa anajua goli. Cha kwanza lazima ashinde. Sema vizuri. Mwingine Simtaji.
watatu na mwisho.
Che Malone Fondoh. Beki lazima itokee nyuma. Akienda kwenye mpira wa kufa bana anakaa. Ukiwekwa kati kambani anapiga kichwa, anarudi tena anashangilia. Hao watu watatu lazima washinde.
Wape salamu Kilindi hapo anza ukienda kwenye mechi.
Kilindi. Kilindi mimi ninachokitaka mashabiki, kama kuna mashabiki wa Simba wachukue mfano kwangu mimi. Ujue maana kutaja Kilindi inahitaji kwenye ushabiki tuwe na ukweli, usije ukajiita shabiki una hela, una kila kitu lakini unaisha kuangalia bandani kwa shilingi 500. Simba inahitaji mashabiki. Au timu yoyote ya Tanzania ukiwa unajua ni shabiki wa Azam, wa Coast, wa nani, unahitajika uwe ni shabiki wa kweli. Yaani kwa timu inapokuwepo nayo uwepo. Mimi leo nimetoka Kilindi nimetumia nauli 30,000. Nimelipia VPB elfu ngapi? 20,000. Shilingi ngapi?
50,000. Bado kurudi, bado sijakula, bado sijafanya vitu vingine vya pembeni. Hiyo ni moja ya Simba. Mimi Simba nisema kweli, hela ninazozitumia Simba siwezi kuzihesabu kwa sababu hazina thamani kubwa kuliko Simba. Simba ana thamani kuliko hata hizo vitu ninavyovifanya. Sababu mimi mzee wa ungo leo nimekufa, nitakuja nitaka kusimulia nini kwa Mungu? Wewe katika zile timu mbili umeshabikia timu gani? Nitamwambia mimi nishabikia Simba, afu muda hata uwanjani sijaja. Sawa vizuri, ninachotaka mashabiki wa Simba na timu nyingine watokee kwenye timu zao. Moja ya chachu ya mpira Tanzania 2027 kuna kuja AFCON.
Bwana mzee wangu, asante sana.
Nashukuru kaka.